Sasa tumekuja na utaratibu huu kuona kwamba kuna eneo ambalo sisi kama Zanzibar, kama serikali tunalimiss out. Mojawapo ni hili kutoa fedha ama kutoa hati ambazo mtu atanunua, atakuwa na hati yake mwenyewe, lakini in between atakuwa anapata faida kutokana na kile alichokiwekeza. Tofauti na riba ambayo riba ukiweka fedha zako wewe hujui hata itakwenda kupelekwa wapi, lakini alimuradi wewe ndio umetoa fedha na umewekeza. Lakini hii tunajua baada ya kukamilika taratibu tutajua hizi fedha zinazotolewa miradi hii wapi itapelekwa, itajenga nini. Kwanza wewe mwenyewe utakuwa na investment, lakini la pili utakuwa umeshiriki moja kwa moja katika uwekezaji hususan miundombinu ya kimaendeleo ya nchi. Lakini tatu tutakuwa na financial inclusion. Kuna watu wanazo fedha lakini ziko majumbani, ziko chini ya magodoro huko, ziko wapi? Na utasikia tu nyumba imeungua, ndani yake nilikuwa na milioni 5 za watu.
Ile certificate ambayo utapatiwa kama uthibitisho wa wewe kuwa miongoni wa wamiliki ama wawekezaji kwenye sukuk hii, ukija nayo kwetu PBZ tunaichukua kama ilivyo na tunaweza kuirefinance tukakupa cash.
Faida moja ya sukuki ni kwamba mwananchi wa kawaida anawekeza na ana uhakika wa kupata kipato baada ya muda fulani.
Nadhani ni wajibu wetu sasa kama raia, kama wakazi wa hapa Zanzibar pamoja na Wazanzibari ambao wapo kwenye diaspora nje kuiunga mkono kwa kuwekeza kwenye hii sukuk. Faida yake ni kubwa sana na itasaidia sana katika kuzidi kuchangamsha na kuharakisha maendeleo ambayo tumekuwa tunayaona yanaenda kwa kasi sana.
Utakapowekeza fedha katika sukuk, basi kwa mafunzo aliyotupatia, ukiweka muda wa miaka kadhaa hivi inayokwenda, basi unakikuta kile ambacho kama faida ulichowekeza. Lakini sukuki hii ni kama kuwekeza katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo ukiweka kule sukuk na fedha utakazoziweka zinaenda kwenye miradi ya maendeleo, na hatimaye miradi ina faida mbili. Unanufaika aidha kwa wananchi, lakini na wewe uliyewekeza pia kwa upande mwingine unanufaika.